Nchi ya Marekani imekumbwa na janga zito sana, pengine unaweza ukawa umesikia ama kama bado hujasikia, sio jingine bali ni janga la moto, ambapo moto mkubwa sana wa nyika uliweza kusambaa na mpaka sasa hivi umesababisha nasema hasara kubwa sana. Nadhani kwa kiasi kikubwa umedhibitiwa, lakini bado unaendelea kuwaka mpaka wakati na rekodi habari hii. Kwa hiyo sasa pengine Mungu kama akisaidia juhudi zikafikiwa, unaweza ukadhibitiwa kabisa. Yani juhudi hizi za ambazo wamekuwa wanafanya za uzimaji moto kama zikifanikiwa vizuri, basi wanaweza wakawa wamepambana pengine kuuzuia usiweze kuendelea. Lakini kilichotokea ni kitu kinachosikitisha sana. Nyumba nyingi sana zimeweza kuteketea, mapori mengi sana yameweza kuteketea na moto huu ambao ulianzia huko California, jimbo la California, katika mji ule wa Palisades, ambao Palisades unakuwa huko huko Los Angeles. Sasa ule moto ukawa umesambaa na umeathiri maeneo mengi sana, Santa Monica, Malibu na maeneo ya watu Beverly Hills, maeneo ya matajiri kweli kweli, maeneo ambayo ni maeneo watu wamewekeza, watu wamejenga majumba ya gharama, na vyote hivi vimeweza kuteketea. Sasa wasiwasi mkubwa umeibuka, na wasiwasi wenyewe ni kuhusiana na bima, insurance. Sasa wengi kwa wenzetu wana mwamko, na wengi walikopo unaweza ukasema nyumba zao zina bima, na hizo ndo tamaduni za wenzetu. Sasa wasiwasi umeibuka na kusema kwamba wengi wana wasiwasi hizi kampuni za bima hazitoweza kuwalipa wote. Kwa nini? Kwa sababu zitaelemewa. Yani majanga ama walioharibikiwa na nyumba ni watu wengi sana. Nyumba nyingi sana zimeharibika. Je, sasa swali likawa linakuja, je, hawa watu wa bima wataweza kuwalipa watu wote hawa? Kwa sababu watu ni wengi sana, na wengi wanahisi kwamba kitakachotokea tu kwa sababu madai ni mengi ya bima, hizi kampuni za bima zitashindwa kulipa, na sana sana zitasema tu kwamba zitafungua ile kufilisika, yani zitatangaza kufilisika kwamba zenyewe hazina uwezo wa kuweza kulipa. Kwa sababu unaweza ukaangalia mfano tu inavyosemekana Los Angeles peke yake ni maelfu na maelfu ya nyumba zimeweza kuteketea. Sasa ukijumlisha na California nzima na kiujumla wa gharama yote ama hasara yote iliyopatikana, wachambuzi mbalimbali walikuwa wanasema inaweza ikafikia gharama za bima hadi dola bilioni 20. Hiyo ndo gharama za bima zile zinaweza zikafikia dola bilioni 20. Hizi ni trilioni za fedha za Kitanzania. Lakini unatoka hapo unaangalia kitu kingine, unaona gharama za ujumla zile ambazo AccuWeather wanakuwa ni kama kampuni ama taasisi ambayo wanafanya masuala mbalimbali ya makadirio ya hali ya hewa, na wenyewe wakawa wamesema kwamba gharama za kiuchumi jumla nzima, ukiangalia mashamba na kila kitu kilichoteketea na gharama nyingine, kwa sababu kuna maduka, mali zimeharibika. Sasa ukijumlisha zote wamesema inaweza ikafikia dola za Kimarekani bilioni 150, ambazo ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo hii ndio imekopo ni habari ambayo imeweza kushtua kidogo, lakini tayari tunaona serikali ya Marekani imetangaza kwamba itapeleka msaada na kuangalia namna gani wanaweza wakafanya pengine kuweza kuzitengeneza. Lakini swali la msingi linakuwa ni je, hata kama serikali itasaidia, itaweza kurudisha majumba yale ya gharama vile ambayo yaliweza kutengenezwa? Unaona kabisa hiyo inakuwa ni ngumu. Inaweza ikarudisha zile nyumba za wastani na kuweza kutengeneza, lakini kwa wale mabilionea wenye majumba yao yenye thamani ya mamilioni ya fedha za Kimarekani au mamilioni ya dola za Kimarekani, itakuwa ni ngumu sana kuweza kurecover ama kuweza kujaribu kurudisha zile nyumba zao na hasara ambayo wameweza kupata kutokana na moto huo. Lakini mengi zaidi ni kusubiria na kuona kama je, hizi kampuni za bima zitaweza kufidia hasara hii. Lakini yapi maoni yako? Je, wewe pia unaamini kwamba nyumba zao hizi ambazo zimeweza kupotea na moto huu wanaweza wakarudishiwa watu wote hawa maelfu ya watu na hizi kampuni za bima?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.